Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwatakie kheri wahitimu wa kidato cha sita, karibuni sana, karibuni sana huko tunakoenda. Najua wengi wetu mtakuwa na ndoto kwamba mnataka kwenda kusoma kitu fulani, nataka kuwa fulani. Ndoto yako isipotee. Inawezekana mwingine amesoma PCB kwa mfano, anataka kuwa daktari, lakini kutokana na ufaulu utakaoupata usiweze kupata sifa za kufanya uweze kwenda kujiunga na chuo kikuu kinachotoa udaktari. Isiwe niyo mwisho wa ndoto yako. Anzia diploma, soma, zipo hizo kozi, jiunge na kozi hizo and then uendelee mpaka uweze kufikia ndoto ya juu. Kubwa zaidi ninachotaka kuzungumza hapa kama sehemu ya kumalizia, na mimi nataka nitoe ushuhuda huu. Mimi wakati nimemaliza form 6 nilisoma PCM. Nilichaguliwa, zamani walikuwa wanachagua, sasa hivi mnaomba, zamani sisi tulikuwa tunachaguliwa kwenda vyuo vikuu. Nilichaguliwa kwenda University of Dar es Salaam kwenda kusoma kozi ya Electrical Engineering. Ningekuwa mhandisi wa umeme sasa hivi hapa. Lakini mimi mapenzi yangu, ndoto zangu zilikuwa ni kuwa mwalimu. Na niliwahi kuuliza, ili niwe mwalimu bora natakiwa nisome nini? Wakaniambia ili uwe mwalimu mzuri ni vyema uanze na diploma. Kwa hiyo nilienda mwenyewe kwa miguu yangu kutoka Sinza, nilitembea kwa mguu kutoka Sinza mpaka Wizara ya Elimu pale Magogoni pale kwa miguu. Nikafika kwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, nikamwambia nataka kwenda kusoma ualimu. Akapiga simu pale Chang'ombe, Dar es Salaam Teachers College, nikaweza kusoma ualimu. Nini ninachotaka kuambia? Kwamba sikuwahi kujuta kwa nini nisoma diploma ya ualimu. Kwa sababu nilikopita kote walikuwa wananiambia ni mwalimu mzuri. Na mimi sijuti. Na nilikopita sio kwamba naambiwa, na najua kwamba ni mwalimu mzuri. Bohero anajua. Na wengine nawaona wanafunzi wangu ambao nimewafundisha kwa namna moja au nyingine. Nimefundisha kwa kipindi cha miaka 16. Alhamdulillah. Na Mashaallah. Mwanafunzi wangu mwingine yule. Lakini ana mvi kuliko mimi, sasa sina hakika. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ndugu zangu kwamba hasa nyinyi ambao mmeweza form 6, kaeni tafakari, angalia unataka kwenda kuwa nani. Na unapoenda kule hakikisha kwamba you are the best. Tatizo tulilonalo sasa hivi, mimi nashukuru alhamdulillah, ninahusika sana katika interview mbalimbali za kuajiri. Ukienda kuwauliza watu ambao wamekuja na kuja na cheti chake kina first class. Huko sekondari alikuwa na division 1 ya point 7. Alikuwa na division 1 ya point 3 form 6. Cheti chake first class. Mkiingia kwenye interview hapo, unapomuuliza maswali unajiuliza kwamba huyu ukimpa kazi ataweza kuifanya kweli? Hawezi. Maana yangu ninachotaka kuzungumza kwamba hiyo cheti chako, ufaulu wako ni kama passport, ni kama visa ya kukutoa wewe hapa unaenda kwenye nchi nyingine, itakuruhusu kuingia. Lakini namna ya kuishi kule inategemea na akili yako na uwezo wako. Kwa hiyo vile vyeti vinakusaidia tu kuingia kwenye chumba cha interview. Lakini kinachokusaidia kutoka kwenye chumba cha interview ukiwa uko salama, ukiwa ni mshindi, ni kile ambacho kipo kichwani kwako. Kwa hiyo hili mlizingatie na mliangalie kwamba ninapotaka kuwa mtu mzuri, nataka kuwa daktari mzuri, ni wapi niweze kuanzia kusoma. Kwa hiyo haya ni muhimu sana yaweze kuwasaidia ili muweze kufikia ndoto zenu, lakini pia muweze kuwa ni vijana wazuri na muweze kuwa ni raia wema wa kuisaidia taifa letu na kuisaidia dini yenu. Lakini pia iwe ndiyo sababu ya sisi kufaulu siku ya Yaumul Qiyama.
Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana kwa mara nyingine kwa kunipa nafasi hii, na pale ambapo nitakuwa nimezungumza sivyo nikamkwaza yeyote, kwa kuwa mimi ni binadamu, ninawaombeni radhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.